Kutuongoza kwenye serikali ya awamu ya tano. Baada ya kusema hayo, ninaomba nitumie fursa hii kwa uchache kabisa kuwatambulisha kwenye chama chetu cha Chadema tunao wagombea watano, watiania watano. Kuna watiania watano waliotangaza kutaka kulikomboa jimbo la Same. Watiania wote watano ni safi. Watiania wote watano tulitegemea wawepo hapa, lakini kwa bahati mbaya tuna mtiania mmoja. Kuna mtiania mmoja ambaye tuko naye kwenye viwanja hivi. Nitamwomba kwa kifupi sana, atajitambulisha kwenu, ataeleza wasifu wake, na atawasalimu mumjue. Baada ya hapo, Chadema hatuogopi maswali, hatuko kama micharuko kwamba tukishafanya mkutano tunalaza. Sisi tukimaliza, akishaeleza kidogo mtiania, nitarudi kuhitimisha na nitapokea maswali matano. Ninaomba haya niliyowaeleza muyatumie kwenda kuwaelimisha wenzenu ambao hawakufika hapa. Tunapigwa kodi ya ushuru kwenye soko letu. Umelima tangawizi yako, umelima muhogo wako, umelima ndizi yako, unaileta kuuza sokoni, unachajiwa ushuru hata kabla ya kumpata mteja. Soko halina choo, soko halina miundombinu, mvua ikinyesha pale tunanyeshewa, tunakimbia. Ndugu zangu, tuchague Chadema tukawaletee mapato na matumizi ya jimbo lenu, tukawaletee mapato na matumizi ya wilaya yenu, tukawaletee mapato na matumizi ya ushuru mnaokusanya kwenye soko lenu. Baada ya hapo, tukae kwa pamoja tuseme tunafanya nini ili tuendelee kuijenga nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zetu, baada ya kuyasema hayo, naomba nimlete mbele yenu mtiania wa jimbo la Same Mashariki kupitia Chadema, mumtambue na yeye awatambue, afanye kampeni, kwa sababu kuna mchakato wetu ndani ya chama ambao tunaenda kuwashindanisha wagombea wetu wazuri watano, tutoke na mgombea mmoja ambaye atakuja kupambana na mafisadi na wala rushwa wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, naomba nimlete kwenu mtiania Kamanda Fue Fue Onesmo, karibu ongee na hadhara hii. Asante sana.
Watu wa Mungu people. Namshukuru sana Kamanda Steven Ngasa kutoka manispaa ya Moshi mjini, wamepigana sana katika vita vyote vya Chadema. Alikuwepo Igunga, alikuwepo Arumeru, alikuwepo Busa, alikuwa kila mahali ambapo tulibanwa ile ya kishenzi. Kwa jina naitwa Onesmo Fue Fue, mzaliwa wa Mamba katika kata ya Bwambo. Nimesomea shule ya msingi kwa Mshitu, nikaenda Chanjale Seminari, nikaenda nikasoma Muhimbili. Nilipomaliza Muhimbili nilifanya kazi kidogo, nikaenda nje nchini Marekani nikasoma degree accounting. Sasa hivi ni financial analyst katika kampuni ya AIG. Kwa yote anayejua soka, wale jamaa tukiwapa sponsorship kule nchini Uingereza, unaona zile nembo za AIG, mimi ndo naidhinisha zile. Ndugu wana Miamba, ndugu wana Same Mashariki, huu ni mwaka wa vita. Kwanza kabisa niwashukuru viongozi wangu hapa wa Chadema, wamejitoa mhanga. Katika historia ya Same kulikuwa kuna kitu kinaitwa ama mtu anaitwa Mbiru. Wale wazee baada ya kunyanyaswa sana katika kodi, walitembea kwa miguu kwenye serikali ya kikoloni iliyokuwa ina risasi, iliyokuwa ina bunduki, iliyokuwa ina polisi wengi wa kizungu na baadhi ya mamluki wa Kitanzania wakitunyanyasa. Wale wazee walikataa kulipa kodi bila kujua inafanya kazi gani, walitembea kwa miguu mpaka Same. Leo nimesikitika sana, ndugu yangu, jamaa yangu, mkazi wa Mamba Bwambo, mkazi wa Mpinji, mnasema ni mtendaji wenu hapa, anatuzuia tusifanye mkutano. Yeye nani?
Kwenye nchi hii. Yeye ni nani? Kati ya kitu kibaya tunachoteswa na ma-CCM ni kutumia ubongo wetu vibaya. Wametunyima elimu bora, wametunyima afya, wanatujengea barabara za kisanii, alafu wanakuja wanatunyanyasa mitaani. Hii haikubaliki, haikubaliki hata kidogo. Nampelekea ujumbe fasaha kabisa mtendaji wa hapa. Tarehe 25 nimetoka Marekani kuhakikisha Chadema inashinda tarehe 25. Tuna jeshi la kutosha kushinda. Uwezo tunao, nia tunao, nguvu tunazo na sababu za msingi tunazo. Umaskini umetuchosha kabisa, hatuwezi tena kukubali. Watendaji kama hawa hawafai kabisa katika mitaa ya Same, hawafai kabisa katika mitaa ya Mamba Miamba, hawafai kabisa katika mitaa ya binadamu wanaopenda haki na amani. Ndugu wana Miamba, katika maisha yangu nimekaa Bwambo, nimesoma shule ya msingi kwa Mshitu. Tumeanza katika tarafa yetu tukiwa maskini sana. Katika miaka yangu yote nimeishi nje, nilikuwa narudi likizo. Kila nikija nakuta maisha ni magumu kuliko tulivyokuwa tunaishi zamani. Zamani tulikuwa tunakuja mahakamani Miamba. Uongo kweli? Leo ukitaka haki unaenda wapi? Itabidi utembee sana, sivyo? Kwa hiyo haki huwezi kuipata. Maisha yetu yanazidi kuwa mabaya kuliko tulikotoka. Zamani mtoto alikuwa akisoma, tulikuwa tunaitwa wasomi zamani. Wilaya ya Same ilikuwa inaitwa wilaya ya wasomi kama Wachina. Leo tukoje? Mtoto anaenda shule ana akili, anatoka ni mpumbavu kuliko alivyoanza shule. Kwa sababu gani? Walimu hawalipwi vizuri. Shule zetu tangia zimejengwa enzi za Nyerere na mkoloni hazijaboreshwa, hatuna vitabu shule. Maisha ni magumu kuliko tulivyoanza. Kahawa tumekata kwa sababu tumepigwa usanii, hakuna mahali pa kuuza. Leo tunalima tangawizi, tumepigwa usanii na kiwanda pale. Nimekuja hapa siku moja nikaomba kwenda kukitembelea, nimevaa t-shirt yangu ya Chadema. Kamanda mwendesha bodaboda akaniambia siwezi kwenda kwa sababu ana atanitenda. Ana ni nani? Ikabidi nivue t-shirt ya Chadema, nikavaa t-shirt nyeupe ndani, ndio nikaenda kutembelea kile kiwanda, nikaonyeshwa kaburi la tangawizi. Nikaangalia vile vimashine ndani, nikasema huu ni usanii. Ndugu zangu, ninawapeni story. Tangawizi ni zao kubwa sana katika nchi moja ya Nepal, nimewahi kwenda. Tangawizi inauzwa bei nzuri sana duniani, nzuri sana. Katika maduka mengi makubwa duniani, kilo moja ya tangawizi, nusu kilo ya tangawizi inauzwa kuanzia $4 mpaka $5. Sasa hivi $1 ni shilingi 2000. Kwa kilo inauzwa kwenye shilingi 12,000 mpaka 16,000 kwenye soko la dunia. Tangawizi inaweza ikazalisha ukauza powder, ukauza syrup. Syrup wanaifanya kama juice, lakini wanaitumia katika matumizi mbalimbali. Inatoa product zaidi ya 5 mpaka 6 mpaka 7. Huwezi ukaja kumtengenezea mkulima kiwanda cha kusafisha tangawizi wakati kuna mifereji mingi. Unaweza ukasafisha nyumbani, huhitaji kuileta kwenye kiwanda. Mbaya zaidi, akatuchangisha pesa, huyu anatakiwa atusaidie ili tuweze kuendelea, akatupiga mchanga macho. Leo tuna deni kwa sababu kiwanda kile kimejengwa kwa madeni, ila ni deni linakwenda kwa nani? Kwa wakulima. Mchanga namba 1. Mchanga namba 2. Hii barabara kuna siku nimepita nikaambiwa eti ni lami wami. Jamani, binadamu akikuona huwezi kufikiri vizuri, atakufanya chochote anachokitaka yeye kwa sababu anaamini hivyo. Sababu moja tu ni ile rushwa vitenge, pilau, anakuambia mma. Unapewa pilau mtu anakuambia ni mma. Mma nani alishakufa kwa mma duniani? Ndugu zangu, tusipofikia mahali tukajua kwamba tunatumiwa Mamba katika tarafa hii kuna kura nyingi sana kuliko kura zote za mlimani. Chochote anachowafanyieni mgombea wa CCM ni usanii ili tu mumpe kura. Hatuwezi kuendelea kwa kibaba cha mchele. Hatuwezi kuendelea kwa rushwa shilingi 5,000. Hatuwezi kuendelea kama wabunge wataendelea kutumia tarafa yetu ama wilaya yetu kama mradi wao kuwapeleka Dodoma, walipo wakae Dar es Salaam waje kutuangalia huku kama mbuga za wanyama wanavyoenda tu kuangalia wanyama. Tusiposema imetosha, tutaendelea kupigwa mwaka hadi mwaka. Twendeni na historia. Kuanzia Mgonja tuliahidiwa barabara. Akaja yule jamaa kutoka Gonja Maneno Tuliahidiwa barabara, vituo vya afya vizuri, mazingira mazuri, soko letu la kahawa litakuwa zuri, tukakata miti. Akaja mama Mzirai, tukapigwa mchanga. Akaja Yona akawa anapita na pesa anatugaia, sasa hivi iko Segerea anaongea nao kule. Sasa hivi mnamuita nani ana? Mnaogopa, afadhali Maore anaweza kumsema jina lake. Leo hii tunatumiwa kama dodoki. Binadamu akishaoga, akijifuta nalo, akitumia kuogea analitupa. Huwezi kuwa na mbunge wa mwaka wa uchaguzi, huwezi kuendelea. Kazi ya mbunge ni kutetea rasilimali za sehemu, kuzitangaza, kusaidia wananchi wake kuendelea kwa kuwaletea wananchi watu mbalimbali wenye ujuzi zaidi, kuwafundisha mazingira yao, kujua ni jinsi gani watatumia mazingira yao ili waweze kujipatia kipato kizuri. Jimbo letu lina msitu wa Shengena, tunaweza kutumia nyuki. Kuna watalii wengi wanapenda kuja, wameua barabara hawawezi kuja. Ni mazingira mazuri ya watu kuja kujenga vyuo vikuu, tukaweza kuajiri watu wetu wengi, tukatumia maeneo yetu kulima mboga mboga, nyanya tukaziuza. Tukitengeneza barabara zetu leo vizuri sana, tunaweza kusafirisha mazao yetu yakaenda kwenye kila soko lililopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ukiwauliza wanakuambia huko juu milimani hakuna kitu, hatuwezi kuwapelekea barabara, kwa sababu uwezo wa kufikiri wao watu umekwisha. Huwezi ukaongozwa na binadamu ambaye anafikiri katika kiwango kidogo, hawezi kukuendeleza. Ukitaka kwenda mwezini lazima mtafute mtu aliyefika mwezini. Huwezi ukamtafuta mtu ambaye hajui mwezini ni wapi, utegemee uende mwezini. Uwezo wa CCM kufikiri umekwisha. Nimeongea na huyu mtendaji, hajui hata katiba ya nchi. Unaendeshwa vipi na mtendaji mserikali analipwa kwa kodi yetu, ila hajui katiba ya nchi inasemaje? Yeye anasema sisi hatuwezi kufanya mkutano. Yeye nani kwenye nchi hii? Ni nani? Nilimuomba nikamate akaogopa. Hatuwezi kukaa tukachekea ngedere kwenye shamba la mahindi tukitegemea tutakuja kuvuna. Hatuwezi. Namba moja. Namba mbili, watu wa Mamba Miamba najua kabisa ni watu wa Mungu. Kuna Waislamu wazuri sana hapo wanaenda msikitini kila Ijumaa. Nina wasabato wangu wazuri sana hapo wanaenda kanisani kila Jumamosi. Nina madhehebu mengine ya Kikristo wazuri sana wanaenda kanisani kila Jumapili. Ili tuweze kukomesha ufisadi, ni lazima namba moja, mla rushwa umkimbize katika nyumba ya ibada. Sababu kubwa wizi na rushwa haviishi ni kwa sababu tunawaabudu na kuwashangilia wala rushwa.